Crazy Rocket now available on PMBet.
Umekuwaje tena leo hapa?
Tumekuja kutafuta wachezaji.
Eh?
Tumekuja kutafuta wachezaji.
Umewapata?
Wapo tumewapata, Sila.
Hebu nitajie uliowapata. Jibril Sila.
Yule anawezekana akacheza kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Ehe, mwingine?
Nikimwangalia kuna ule mtoto winga mmoja anacheza pembeni, ya yule kidogo Simba anaweza akacheza.
Pascal Msindo. Ehe.
Nikaangalia kidogo kuna Baka, si Baka atakaa kwenye benchi kidogo la Simba.
Baka, Ibrahim Bacca.
Kwa sababu sisi Simba sasa hivi ni wakubwa.
Ah?
Sisi ni wakubwa Afrika.
Ibrahim Bacca pale kwa masenta beki wenu.
Timu ndogo, nisikilize, timu ndogo zikicheza kama hizi Yanga si na Azam, sisi nafasi ya 4 Afrika, kazi yetu ni kuja kuangalia timu ndogo zikiwa zinacheza.
Hamza Chamu.
Kwa timu ndogo zikicheza tumekuja kuangalia wachezaji na tumeangalia wachezaji baadhi wanaweza akacheza Simba Sports Club. Unajua sisi Faisal ni mchezaji mzuri anaweza kuja kucheza Simba.
Faisal vipi Faisal? Moja kwa moja anaingia.
Ila Chama hatuwezi kumchukua.
Clatous Chota Chama.
Ni mchezaji mwenye mkosi.
Udambu dambu aloufanya pale.
Nisikilize. Sisi nikupeni siri labda msiojua. Sisi ligi kabla ya kuanza, mchungaji Mwamposa akatuambia pale kuna mzizi watakuwa utoke ndo mvuke kwenda robo. Ila huo mzizi ni mchungu.
Mzizi upi?
Ambao Clatous Chota Chama. Chama ana mkosi. Chama siko tunashindwa kwenda robo kwa sababu kwenda nusu kwa sababu Chama ana mkosi. Baada ya kuondoka Chama leo Simba inavuka kwenda nusu finali. Ana mkosi.
Wale watilia nuksi.
Baada ya kwenda Yanga tu Chama, Yanga imeishia wapi? Imeenda wapi?
Imeishia robo finali.
Ilitakuwa apate goli hilo moja tu, afuzu kwenda wapi?
Moja.
Robo, robo goli hilo moja.
Nusu finali. Moja.
Wakati msimu uliopita Yanga atakuwa apate goli ngapi? 4, na alipata, lakini atakuwa apate goli hilo akashindwa kwenda.
Goli 4. Anakuangalia. Yaani wako anakuangalia.
Vitu ni vya kweli, kwani mwenyewe sana anaona, kwani uongo? Kwani Chama msimu huu atakuwa apate goli moja Yanga ili aende wapi?
Bwana.
Haende robo. Walipata goli. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye mkosi. Sikilize, wachezaji wenye mkosi sisi tumeshukuru kuondoka, na mtu aliyoleta wazo la kumtoa Chama Simba kuondoka, mchezaji mwenye mkosi katuletea jambo la heri. Jana kwa mara ya kwanza Simba tuna
Wanasema usimalize maneno kwa sababu bado hujafanikiwa kukipata kile ambacho wanasimba wanakitamani kukipata.
Yanga alicheza hadi fainali, hakuwahi kufika hata namba 6 Afrika.
Alichukua medali.
Nisikilize. Yanga alicheza hadi fainali shirikisho, lakini hakuwahi kugusa hata nafasi ya 6 Afrika. Simba kaingia nusu namba 4 Afrika. Uone ukubwa, uone tofauti. Which is which?
Lakini wanasema baada ya miaka 32 tangu mwaka 1993
Nisikilize, listen to me. Listen to me. Nisikilize. Duniani Waarabu ni mmoja tu, ni Misri peke yake, waliobaki wote ni Wapemba.
Pemba
Sisi baada ya kumtoa Mwarabu jana, kumtoa Mwarabu, tumepanda na chati nafasi ya 4 Afrika.
wanasema Mwarabu yeye alikuwa yuko unga sana.
Na huu ili pongezi atakao lienda katika uongozi wa Simba Sports Club kubadilika usajili. Sasa hivi Simba ukiangalia tumebadilika nafasi baada ya kusajili dirisha dogo. Wachezaji wengi tumesajili mchezaji mmoja mwenye faida ambaye ni Mpanzu au Muokozi au Baba Paroko au unaweza formatic analyze.
Panzu Mkemia. Sawa. Tumalize na hili Mandala. Kwa sasa hivi Young Africans amekusanya idadi kubwa ya points kwa maana sasa hivi anaongoza ligi. Pengine unaona mkienda kumpindua pale kwenye msimamo wa ligi kuu?
Tunakuja tunashinda vipolo vyetu, tukishashinda vipolo vyetu tunataka dabi irudi, tumpige, tuongoze ligi yetu. Shughuli imeisha. Tunacheza vipolo vyetu.
Mna kibarua kizito na Singida bado hakijaisha.
Nisikilize, kwa ile Simba hakuna kibarua. Wewe uone kuna timu inaandika t-shirt hatuchezi, wewe uone?
Ipo yule pale mwingine kai.
Wewe uone timu imeandika hatuchezi? Wewe unajua kwa nini inaandika hatuchezi?
Nimeona.
Sababu unajua?
Sababu ni nini?
Muulize vizuri mtu anavaa jezi imeandikwa hatuchezi ina maana gani? Tafsiri yake kila akimwangalia Mpanzu kesho anaandika hatuchezi. Kila akimwangalia Mpanzu kesho hatuchezi.
Bwana Mandala. Sawa.
Kila akimwangalia Mpanzu hatuchezi. Kwa hiyo wao kama wanajiona bora, bora kwa wao.
Sawa. Sio kwa Simba.
Wao wenyewe wanajua sisi nani, ndio maana kila kitu angalia sisi hatuchezi.
Sawa.
Baada jana kufuzu nusu finali, hatuchezi zitaandikwa mara tatu kwenye jezi.
Shukrani sana Mandala.
Itaandikwa ya kwanza hatuchezi, ya pili, ya tatu.